Mtazamaji wa Kasomo Media, karibu sana uweze kupata taarifa mbalimbali za burudani, kijamii na kisiasa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment huo kwanza kupata taarifa kila zinapotoka. Unaambiwa Jux asherekea Enjoy kufikisha viewers milioni 100. Jux ameweka rekodi ya kufikisha watazamaji milioni 100 kwenye video ya wimbo wake wa Enjoy aliyomshirikisha msanii Diamond Platnumz ndani ya mwaka mmoja tangu ilipotoka rasmi. Akipitia ukurasa wake wa Instagram, Jux ameandika 100 million viewers in one year, akaweka alama ya moto afu akaendelea kusema my brother Diamond Platnumz, S2Kizzy, Forex, we did it. Enjoy is official the first East African song to reach the milestone in just 12 months. Afu akaendelea kusema ingawa ni miezi 14, kwani video iliachiwa Agosti 7 na tangazo limekuja leo. Kwa Kiswahili Jux anamaanisha viewers milioni 100 kwa mwaka mmoja, ndani ya mwaka mmoja. Afu akaweka alama ya moto akasema kaka zangu Diamond Platnumz, S2Kizzy, Forex, kwa kweli tumefanya jambo kubwa. Afu akaendelea kusema kwamba Enjoy umekuwa ni wimbo wa kipekee na wa kwanza kwa East Africa kufikisha viewers wao milioni 1 ndani ya miezi 12 tu. Hiyo ndo maana halisi ambayo Jux alikuwa anamaanisha. Kisha akaendelea kusema ingawa ni miezi 14, kwani video iliachiwa Agosti 7 na tangazo limekuja leo. Jux ameonyesha furaha yake kwa mafanikio hayo makubwa na kueleza jinsi wimbo huo unavyostahili kusherekewa na taifa. Enjoy umeshika chati mbalimbali, umetamba mitaani na kupeperusha bendera ya Tanzania kimataifa. Pamoja na mafanikio haya, Jux ameonyesha kushangazwa na kutokuwepo kwa wimbo huo kwenye baadhi ya vipengele vya tuzo za ndani. Aliandika, inashangaza kuona Enjoy haijatajwa kwenye baadhi ya vipengele vya tuzo zetu kama video bora ya mwaka, wimbo bora wa Bongo Flava, msanii bora wa Bongo Flava, msanii bora wa kiume wa mwaka, mtunzi bora wa mwaka, mtumbuizaji bora wa mwaka. Sijui vigezo vilivyotumika kupata nominees, lakini ninachojua ni kuwa tunastahili kutambuliwa kwenye vipengele hivi vyote. Hata hivyo, Jux aliwatia moyo mashabiki kusonga mbele na kusherehekea mafanikio haya makubwa, huku akisema kuwa bado safari ni ndefu katika kupeperusha bendera ya Tanzania kimataifa. Pia Jux aliwafahamisha mashabiki wake kuwa video ya wimbo wake mpya Ololufemi iko tayari na itatolewa hivi karibuni. Wakati huo huo, ngoma ya Ololufemi ya kwake Jux imemfikia rapa kutokea nchini Marekani Kodak Black, na ameonekana kupagawa juu ya wimbo huo ambao Jux amemshirikisha Diamond Platnumz. Sasa unaambiwa Kodak Black akutana na Ololufemi ya Jux. Rapa wa Marekani Kodak Black ameonyesha upendo kwa wasanii wa Bongo Flava Juma Jux na Diamond Platnumz kupitia kolabo yao mpya ya Ololufemi. Wimbo huu ni sehemu ya kazi mpya ya Jux ambayo imeanza kuvutia mashabiki kimataifa. Kodak Black mwenye zaidi ya wafuasi milioni 13 kwenye ukurasa wa Instagram alishare kipande cha video ya Diamond akiwa na gari huku akimfuata Zuchu aliyekuwa akimletea mapozi, kisha wakaanza kubebishana. Hatua hii imeonekana kuwa neema kwa Jux, kwani kupokea sapoti kutoka kwa rapa mwenye umaarufu mkubwa kama Kodak ni fursa kubwa ya kufikia mashabiki wapya duniani. Kolabo hii inazidi kuonyesha jinsi Bongo Flava inavyokuwa na kuvuka mipaka ya kimataifa. Mtazamaji wa Kasomo TV, endelea kuwa karibu na sisi kwa habari zote za burudani, michezo, siasa na kijamii. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment huo kwanza kupata taarifa kila zinapotoka.
Kama Yanga watapata hata goli moja tarehe 19. Goli moja ili goli moja. Laji Simba nipo hapa. Naombeni mje na chenso ile pale. Mtoboe hapa kwenye tumbo hapa. Hapa kwenye tumbo. Chenso itokee mpaka huku kwenye kiuno huku. Yaani mnikate hivi mgawanyishe kama yani sijui kama nini yani. Yani mgawanyishe kiwiliwili kibaki kivyake.
Bana mtazamaji wa Kasomo Media, karibu sana, karibu. Leo nipo na shabiki wa timu ya Simba ambaye leo atazungumzia kuhusiana na maandalizi yao kuhusu mchezo wa Simba na Yanga ambao utachezwa siku ya Jumamosi tarehe 19 mwezi huu. Ana mambo mengi ya kueleza na kujigamba kwa sababu anacheza na mtani wao, na tunajua kabisa kwamba mechi ya mwisho walifungwa 2-1, lakini pia mechi ya nyuma yake walipigwa kipigo cha mbwa 5-1.
Kwanza kwa majina naitwa Araji Simba. Ni mshabiki wa Simba kindakindaki. Lakini ukizungumzia kuhusiana na mechi ya dabi ni mechi ambazo waga hazitabiriki kiufupi. Umeona? Lakini mimi kama mshabiki wa Simba niseme kwamba tumejiandaa kikamilifu. Hiyo tarehe 19 kuna watu wanakwenda kulalamika. Kuna watu wanakwenda kulalamika. Kuna matukio yatakuja kutokea, matukio mazito. Kuna watu watazimia. Kwanza labda nianze niseme kwamba tuna goalkeeper hatari sana. Yule anaitwa Pin Pin Kamara. Yaani ile ni pini inaziba, hairuhusu kitu chochote kupita. Yule anaitwa Pin Pin Kamara. Umeona? Alafu kuna mchezaji hatari sana yupo kati pale anaitwa Dibla Fernandez Mavambo. Yaani huyo ni hatari sana brother. Yaani yule jamaa kwanza akichukua mpira hivi, akishika mpira hivi, yani vigelegele mpaka ndege wanapiga vigelegele. Umeona? Yani mashabiki unasikia tu jukwani chips zinakaangwa, unajua tu Dibla Fernandez Mavambo kakamata mpira. Alafu akitoa pasi yake, yani pasi inayopigwa na Dibla Fernandez Mavambo ni pasi ambayo unakwenda kwa kasi ya 6G. 6
Lakini Raji Simba, Kwa kikosi ambacho mnakiona, unahisi kwamba mtaweza kweli kutoboa?
yeah.
Maana mnakumbuka mechi iliyopita mlifungwa 2-1.
Ukizungumzia mechi iliyopita ni kwamba wachezaji walikuwa bado hawajaanza kujipata. Kuna ile tunasemaga chemistry kwamba wachezaji wanatakiwa wana chemistry waelewane vizuri.
Ni kweli wamejipata?
Sasa hivi wamejipata, wewe unaona? Yaani kila kitu tunaona.
Mechi iliyopita ya juzi hapa na Costa.
Ile mechi unajua sometime mechi kama zile na Coast sometime tunaangaliaga uchawi unatumika mwingi sana. Wewe mwenyewe umeona pale kuna magoli yanafungwa mpaka uwezi ukaamini kwamba hili goli limefungwa ama ni vipi. Kwa kuna vitu ambavyo vinatokea pale. Lakini mimi nakueleza hivi kwamba tarehe 19 ndio utakuja kuona kipi kitakuja kutokea. Mimi nakwambia kuna watu watajinyonga pale, mashabiki wa Yanga. Kuna watu watajinyonga, watakufa. Maana tunakwenda kufanya kitu cha hatari sana. Yaani sasa hivi si timu yetu ni vijana watupu. Yaani pale unapoona pale ni kwamba yani kocha yule Fadlu ndo akifika pale yani wenyewe wachezaji ndo wanamsalimia wanamkia shikamo. Ahmed Ally msemaji, semaji la kafu likifika pale lenyewe ndo linafanyaje? Linasalimiwa.